Na Mungu kukutumia katika haya ambayo uliyosema. Bwana Yesu, tusaidie tuweze kuyatendea kazi kwa utukufu wako. Tusaidie tuweze kukaa kwenye nafasi zetu ipasavyo, japo sisi wanadamu tuna kawaida ya kusahau, lakini tufundishe kuachana na ukawaida ili tuishi leo inayokufanania wewe na inayokutaka wewe, na sio kawaida tuliyoizoea, ili kila siku inapoitwa leo ibebe upya wake katika maisha yetu, ili tuweze kufanya yale yaliyokusudiwa kwa siku hiyo kwa usahihi. Nakushukuru kwa sababu neema yako itatosha kwetu, hata utatuwezesha kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Tunaendelea na somo letu la utukufu wako uende nasi, na tumeingia kwenye kipengele cha mwisho cha tunda la Roho Mtakatifu, ambacho tulisema ni kipengele kifupi sana ambacho tutakiangalia kwa kifupi, kwa jinsi yake tutakavyoweza kupelekwa nacho. Kama ni leo tutamaliza, basi neema itatosha. Tuliangalia ama tulianza na utangulizi wiki iliyopita, tukaona kwamba upole, Yesu alituambia tujifunze kutoka kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu. Na tukaona hakuna mtu anaweza kuwa mnyenyekevu asipokuwa na upole ndani yake, sababu upole ndio unabeba unyenyekevu. Unyenyekevu ni tendo la tunda la upole, sababu unyenyekevu ndio kile ambacho mtu hukifanya kuleta udhihirisho ndani yake kuna nini. Kwa hiyo tukaona kwamba Yesu alisema tujifungie nira yake na tukajifunze kutoka kwake. Tukaona kwamba tusipofungiwa nira ya Yesu Kristo hatuwezi kuwa na hili tunda la upole. Kwa hiyo issue sio kusema kwamba nimeokoka. Waizi siku hizi wameokoka pia, wazinifu wameokoka, wavuta bangi wameokoka, warushi wameokoka, wadhulumaji wameokoka, wote wasengenyaji wameokoka, wanasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo issue sio kusema nimeokoka. Issue nimefungiwa nira ya nani? Iko nira ya adui shetani ambayo inawafungia watu, alafu kuwazuilia watu wasiishi na yale matunda ama na lile tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati mtu amefungiwa nira ya adui shetani, ni ngumu kuishi na tunda la Roho Mtakatifu, hasa hili ambalo tunalojifunza sasa. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu la upole linaambatana na jinsi gani ambavyo mtu anavyokuwa na ukaribu na Kristo Yesu kupitia nira aliyofungiwa. Kupitia nira aliyofungiwa. Ndipo sasa upole utaweza kudhihirika katika utendaji wake kikamilifu ndani ya mtu huyu. Leo tutaenda kuangalia aina za upole. Tutaangalia aina za upole. Upole uko wa aina kadhaa kadhaa, yani aina aina. Kuna aina kadhaa kadhaa za upole na pia kuna sababu fulani fulani za upole. Yaani upole, kuna aina ya upole alafu kuna sababu za upole. Kwamba kuna mtu anakuwa na aina fulani ya upole kwa sababu fulani, ndio inamfanya mtu huyo sasa aweze kuwa na upole ama aweze kuonekana kwamba ni mpole mbele za watu hivyo ama hivyo. Upole unaweza ukaficha huo upole. Sasa ndiko kwenye upole general. Upole unaweza ukaficha mambo mengine mengine ama mengi mengi tu mabaya mabaya ndani ya mtu. Yaani naficha mambo ndani ya mtu kwa sura ya upole wa nje wa kuonekana kwenye macho ya damu na nyama. Hamjasikia kwamba jamani, mbona mtu alikuwa anaonekana mpole vipi vile? Aliwezaje kuchukua kisu hata amemdunga mtu kisu jamani? Inawezekana kweli? Mimi siamini. Lakini roho ilikuwa ndani yake, lakini ilifunikwa, ilifichwa na aina fulani ya upole. Na kuna wengine wanakuwa na upole uliobeba sababu, kwamba mtu ana sababu zake. Nataka kumuibia Enoko, mimi ni mwanamke, Enoko ni mwanamume, nimemwona na pesa, nataka kumuibia, nitajifanya mpole nikiwa na sababu. Upole ule utamfanya Enoko adanganyike na aone kwamba amepata mtu sahihi, lakini ndani kuna sababu ambaye naijua. Kwa hiyo madhumuni ya mimi kuonyesha sura ya upole kwa nje, kuna sababu ovu ama sababu kadhaa kadhaa ambazo zinakuwa ziko ndani yetu. Sasa hao ni wanadamu ambao sasa wanaishi na sampuli sampuli za upole. Siwezi kuzieleza zote, lakini hivyo inaweza ikatosha tu kuweza kuelewa. Wanadamu wanaishi na sampuli sampuli za upole. Ndio maana Biblia inasema kipengele kile tunachosimama nacho cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka ule wa 22, basi enendeni katika Roho, tembeeni katika Roho, ili msije mukadanganyika, mukachotwa, mukapigwa na upepo wa mbisho, mukahamishwa na kutolewa kwenye nafasi. Tembeeni katika Roho, mtaweza kuyagundua haya, mtaweza kujua kwamba huu sio upole, hii kuna ishu huku ndani. Mara nyingi vitu vingi vinakuwa havionekani, alafu wewe unayeona vile vilivyojificha unatafsirika tofauti, kwa sababu yale yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama siyo yaliyo ndani ya mtu huyo. Kinachoonekana nje ni upole. Kwa hiyo utaambiwa kwamba jamani, huyu amemuonea tu bure jamani, mama mwenyewe watu mpole, yaani mtu amekosea dakika moja tu, yaani kushinda nini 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 nini, huyu naye amezidi, huyu nini. Hapana, kuna sababu nyingi zinazowafanya watu wawe wapole, lakini wakiwa na sababu zao wanazozijua. Sababu na sababu, akishatengeneza mazingira yake. Ndoa nyingi watu wameolewa, wasichana wengi wameingia kwenye ndoa, lakini hawakustahili hizo ndoa, hazikuwa zao, ila kwa sababu walionyesha sura ya upole kwa nje iliyobeba udanganyifu, ndio wako kwenye ndoa kutimiza mambo yao. Na wengine wakishatimiza, basi anafanya kile alichokusudia kukifanya ili aendelee na shughuli zake, kwa sababu la kwanza hakumpenda huyo mtu. Kwa hiyo alijiweka katika mazingira fulani ili aweze kuingia, kwa sababu ana sababu yake. Kwa hiyo akajionyesha mpole ili apate kile, na mambo mengineyo mengi tu. Yako mambo mengi tu, siwezi kuyaelezea yote, lakini katika mchanganyiko wa maisha, ndio maana tunatakiwa kuwa waangalifu sana, hasa nyakati hizi ambazo tunazoishi. Sio kila mtu unaweza ukamwona ukafikiri ndio huyo unayemuona. Hapana. Mwenyewe mwembamba kama sindano, alafu jinsi yenyewe nyembamba kila mahali, alafu ai jamani, hapana jamani, imechana chana huko, yaani hawataki tena kupinda sasa, imechana chana huko na ndani ndio nje, alafu imechana chana huko. Hata ukipeleka kwa fundi atakushonea, ataweka zigzag ama ataweka inaitwa overlock, nyuzi zisionekane. Sasa shetani anasema nini vichaa, hamhitaji hiyo, anawashonea tu alafu anawachania chania, anambia kavae mwenyewe, wakawa wanavaa hivi. Nasema nini kwa kusema hivi? Watu ndio wanaonekana hivyo leo. Sasa usipoweza kuelewa, utatafsiri upole usio kuwa ni upole huu ambaye tunaojifunza.
Kuna watu ambao wanaonekana ndivyo sivyo, kumbe sivyo walivyo. Ziko sababu zinawafanya waonekane hivyo. Sasa wewe unatakiwa uzijue hizo sababu, sio umuone mtu kwa nje. Jua sababu, kwa nini huyu mtu amebeba sababu hii. Ukimjua huyo mtu amebeba sababu hiyo, wewe utaishi naye, yeye ataona amepata mjinga. Umeshasikia anasema kumbe umeliwa, kumbe wewe ndio mjinga. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tunajifunza ili tuweze kuishi zama hizi. Kuna maneno nimekuwa nikisema mimi mara nyingi, lakini yamekuwa hayaeleweki, hayatafsiriki vizuri kwa sababu ya hivyo tunasema mazoea ya kawaida na nini na nini na nini. Tulivyozoea kuona, unaona tu watu hivi. Mimi nasema hivi leo, kila siku namwambia Bwana, hata jana nimetoka kumwambia Bwana tena, nifundishe kuishi na wanadamu, maana binafsi siwaelewi tena wanadamu. Mimi ni mwanadamu, lakini siwaelewi wanadamu tena, kwa sababu unafika mahali kile unachokiona unajiuliza, yaani unafika mahali mimi natetemeka. Lakini ukiwaona wanadamu wakiwa wanatembea barabarani, wewe unaona tumefanana, lakini hatujafanana. Hatujafanana. Sijazungumza habari ya mapepo, sijazungumza habari ya majini, sijazungumza habari, nasema wanadamu, kwa sababu wamegeuzwa ndani nje. Kwa hiyo tunaona kitu chengine ambacho sio wao. Ndio maana nikasema habari ya kugeuza nguo ndani nje. Shetani akawa anavalisha watu nguo za namna hiyo. Sasa alivalisha watu nguo, sasa amewageuza watu. Yaani ule uhalisia wa mtu anavyotakiwa kuishi wamegeuzwa, watu wamegeuzwa. Kile unachokiona kwamba kiko sahihi, wanadamu wanaona hakiko sahihi. Sio kile ninachoona, kile ambacho ndicho kilichoko sahihi, wanadamu wanaona hakiko sahihi. Kwa nini wanaona hakiko sahihi? Kwa sababu wamegeuzwa. Kwa hiyo hawaoni kile kilichoko, bali wanaona kile kisichoko. Na hicho ambacho kisichoko ni kwa sababu wao ndio wamegeuzwa ndani nje. Kwa hiyo hawawezi kuona sawa kile ambacho kilichoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi katika wakati ambao nikirudia na kurudia na kurudia, usiuishi wokovu ulio uishi jana. Sizungumzii mwaka jana, jana tu. Wokovu ulio uishi jana usirudi kuuishi leo. Lazima utajikuta huko nyuma na hautaweza kwenda. Na si ajabu hata mbinguni utaweza kuingia, labda ubebwe tu kama vile unabebwa na nini kijiko cha kreni upelekwe utupwe huko. Lakini kwa kuenda kwa mwendo wa kwenda tunaweza tusifike. Kwa sababu gani? Ya hii ambacho tunachokiangalia, kwamba upole umetafsirika tofauti na watu wanauawa, watu wanaangamizwa, watu wanaharibiwa, watu wanapoteza, wanapata hasara, watu wanapoteza wokovu, watu wanaangamizwa na kuangamia kwa sababu ya upole uliobeba sababu, na upole huo ambao ni wa aina aina. Lakini kwa sababu walikuwa wanaona watu kwa nje, basi wakasema huyu ni mpole. Matokeo yake unakuta mtu anaanza kuishi na moyo ulio mharibifu kwa sababu tu ya hayo. Sasa upole umeangamiza watu wengi. Huu upole unaosema wa aina aina, kwa sababu umeangamiza watu wengi sana, lakini ukiwa umebeba jina ambalo sio la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaita upendo bandia kwa lugha ambayo inaweza kutafsirika na ikaeleweka vizuri sana. Kwa hiyo kuna aina aina za upole ambazo zinabeba jinsi na namna ambayo ni tofauti, ambayo haitakiwi kuonekana, lakini inaonekana hivyo kwa watu ama kwa wanadamu, kwa sababu mtu anakuwa hawezi kuona ndani. Alafu matokeo yake mtu anaanza kuingia kwenye majuto na kusema ningejua, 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 laiti ningejua, laiti ningejua, laiti ningejua. Lakini ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba kuna upole ambao upole wa aina kadhaa kadhaa, aina fulani fulani, au upole uliobeba sababu fulani fulani, na tutamwangalia mtu mmoja kwenye Biblia atusaidie kuona upole wa aina hiyo.
Fungua kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Upole ulioficha mambo mengine mengine ndani. Samueli wa Kwanza sura ya 21 mstari ule wa nitaanzia mstari wa kwanza, okay, nitaanzia hapo. Lakini nitarukaruka kwa sababu nautaka mstari wa 27. Asema, ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Kwa hiyo huyu Nabothi alikuwa na shamba zuri sana, na lile shamba mfalme Ahabu alilitamani, akataka, akawa analitaka, akamfuata akamwambia, nipe shamba lako hili, mimi nitakupa shamba mahali kwengine, tubadilishane, nitakupa shamba zuri tu la mzabibu. Nabothi akasema, hapana, huu ni urithi wangu, siwezi kukupa. Siwezi kukupa urithi wa watoto wangu, yani urithi wa familia siwezi. Basi Ahabu akatoka. Biblia inasema mstari wa 4, anasema basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito. Sasa tayari hapo tunamwona Ahabu amebeba kitu ndani yake, moyo umekuwa mzito. Kwa sababu alipoenda kwa Naboth alienda akiwa na matumaini, kwa sababu moja, aliamini kwamba Naboth atampa kwa sababu yeye ni mfalme. Sasa alipokosa, kwa maana alipokutana na yale majibu, akaona hapana, moyo ukawa mzito. Na ule moyo, aliporudi nyumbani, mke wake akiwa amekasirika sasa, mke wake akamuuliza, amina, akamwambia, mbona unaumia moyoni mwako? Hutaki kula chakula? Ndio akamweleza, akamwambia nina huzuni kwa sababu hii na hii na hii na hii. Maelezo yako hapo, kwa hiyo siwezi kuyaeleza sana, kuna mstari nautaka. Ndiposa Jezebeli mke wake akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mzabibu la Naboth Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu wa mfalme. Kwa hiyo wakafanya mambo haya kumtengenezea mazingira. Tayari tunaanza kuona sababu inayoanza kuundwa kwa ajili ya kitu fulani ambacho kilikuwa kinatakiwa. Kwa hiyo wakafanya hivyo, Jezebeli na timu yake wakamuua yule Naboth. Na walipomuua Naboth, mke wake huyo Jezebeli akamwambia Ahabu, haya shamba la mzabibu ishakupa, Naboth hayuko tena. Lakini Mungu akainuka akasema, yani akatoa maneno kwa Ahabu. Najaribu kutokuelezea maneno mengi ama kusoma sana kwa sababu historia ieleweke, nifike mahali nataka. Akasema, akamtuma mtu kwenda kusema na Ahabu. Ukisoma mstari wa 25 ama nitaanzia mstari wa 23. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, mtu wa nyumba ya Ahabu afae mjini, mbwa watamla, na yeye afae mashambani, ndege wa angani watamla. Alianzia huko juu akielezea. Lakini hapata kuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea akachukiza mno.
Kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Mungu alikasirika sana na hicho kitendo, ndio akatoa matamshi kuhusiana na yale yatakayotokea katika familia hiyo. Alianzia huku juu sana, maanake alituma mstari wa 19 inaeleza, ukamwambie ukisema Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboth, mbwa watairamba damu yako. Naam, damu yako. Yaani kuna maneno mengi tu amesema pale, lakini hayo sasa aliyoyasema Mungu, ukisoma sasa mstari wa 27 ndo anasema, ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za wanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Kisoma sura ya 22 anasema mstari wa kwanza, wakawa na miaka wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Sham na Israeli. Ikawa mwaka wa tatu, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gilead ni yenu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Sham. Akamwambia Yehoshafat, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gilead? Yehoshafat akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Kwa hiyo hapo wakaingia wakakubaliana kwamba wataenda kwenye vita. Tunamwona Ahabu akiwa na upole kama ilivyoeleza, akawa mpole, alikaa mbele za Bwana katika upole, alivyojitengenezea mazingira baada ya kusikia maneno ambayo Mungu amesema ametumana kwake, ndipo akatengeneza mazingira ya upole usiotoka kwenye moyo, kwa sababu upole haukuwepo ndani yake. Sasa upole hautengenezwi kutokana na vitu ama matukio ama mazingira ama hali zinazotuzunguka. Hapana. Huwezi kuwa wewe ni mshari, ni mgomvi, ni wa aina fulani, alafu mazingira fulani yakatokea ukasema basi mimi kuanzia sasa nitakaa tu mpole kwa sababu hivi, kwa sababu hao watu naona ni washari. Hujashughulika na ile roho kule ndani. Huo sio upole. Huo ni upole ambao ni upole wa aina fulani uliobeba sababu fulani. Kwamba ni kwa sababu umekuta ile roho iko ndani yako imeogopa. Yamkini wale ambao ulioko nao sasa wana nguvu, maanake roho zinashabiana na zinajuana katika ulimwengu wao. Kwa hiyo sasa roho iliyo ndani yako imekubali kujitiisha kwa sababu haina uwezo wa kukabiliana na hao ambao walioko mbele yake sasa wanaomkabili. Kwa hiyo mtu kwa sura ya nje sasa, hayo nasema mimi ni mambo ya ndani, wala huwezi kuyaona, kwa sababu hata mtu mwenyewe ndani yake kwenye moyo atakuwa anajisikia kwamba mimi sasa nataka niwe mpole, mimi siwezi. Ni ile roho inamtiisha kwamba asiinuke, usiniletee shida hapa, usiinuke, kwa sababu hawa siwawezi. Wale wanashindana kwenye rangi zao. Ukiufahamu ulimwengu wa roho utaweza kuelewa nasema nini. So wale wanapiganaga kwenye ulimwengu wao wenyewe, ulimwengu wao umefitinika, wanapiganaga kule, wanagombanaga wenyewe, wana hivyo. Sasa huyu anaona wale walioko hawawezi. Kwa hiyo sasa anakutiisha wewe, ndio unabeba huo upole sasa ambayo tunasema upole ambayo ni wa aina fulani, lakini ni upole uliobeba sababu fulani. Ahabu aliposikia yale maneno ya Mungu akanywea, akawa hawezi kusimama, hawezi kushindana na Mungu, hawezi kupigana na Mungu, kwa sababu Ahabu kama Ahabu hakuwa na shida.
Ahabu, ndio maana pale Biblia inasema kwamba amejiuza, kwa sababu Ahabu alijiuza kwa mke wake, kwa sababu mke wake ndo aliuzwa kwa miungu ya kwao ya Sidoni. Kwa hiyo yule alikuwa ni mungu mke. Kwa hiyo sasa ile mamlaka ya kiungu ya Sidoni ilikuwa inakaa ndani yake. Kwa hiyo ile nguvu ya uungu ilikuwa imemdhibiti, kwa sababu Israeli walikuwa sasa hiyo wanaishi katika maisha ya kumchukiza Mungu. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo wa kutiishwa chini ya, ndio maana Jezebel aliwaweza. Eliya hakuwezekanika. Sasa Ahabu, ndio Biblia inasema hapa tumesoma, akajiuza chini ya mamlaka, si kwa Jezebeli, chini ya mamlaka ya miungu ya Sidoni, kwa sababu alioa huyo mwanamke. Kwa hiyo akawa hana jinsi, nguvu hana, uweza hana. Kwa hiyo akawa ametishwa chini. Sasa ile nguvu ambayo alikuwa nayo Ahabu haikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya Mungu Jehova. Na kwa sababu yeye alijua ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye uweza, nazungumzia roho iliyoko ndani, kwa sababu alijua kabisa kwamba sitaweza kushindana na Mungu huyu kwa hili. Kwa hiyo Mungu akishasema ni lazima itakuwa, kwa sababu Mungu hakutaka mastori mengi. Yeye alikuja tu na tamko moja kwa moja. Kwa sababu umefanya hivi, umeua ili utamalaki, hiki ndo kitatokea, hiki kitatokea. Jumapili iliyopita nakumbuka nilisema, Jumapili iliyopita ndo nilizungumza nikasema habari ya namna gani ya amri, yani tunaanza na agizo, alafu amri, amri inaambatana na sheria, alafu hukumu. Nilisema haya. Kwa hiyo sasa ile roho iliyokuwa ndani ya Ahabu ilijua haina uwezo wa kukabiliana na Mungu, na Mungu hakuenda kama kutoa agizo. Hiyo ni amri, ni kwamba alishapitisha. Sheria yake inasimama, kwa sababu kilichotendeka kilikuwa hakina haki. Hawakutenda haki na wakaua. Sasa katika kuua kule na ile haki ambayo walitenda na tamko ambalo Mungu alilitoa lilinywesha, ile roho ndani ya Ahabu ikanywea. Ahabu akajifanya kuwa mpole aliposikia yale maneno. Kwa hiyo kilichomfanya Ahabu akaonyesha upole ni maneno aliyoyasikia, lakini ukweli ni kwamba hakuwa mpole. Sababu kama angekuwa mpole, Jezebeli asingetawala na kumiliki. Maana aliyekuwa anatawala alikuwa ni Jezebeli. Ndio maana hata aliposema yeye alipoenda kama mfalme kwa Nabothi kumwambia habari ya shamba, Nabothi alimwambia sikupi. Sikupi. Lakini kwa sababu aliyekuwa anatawala Israeli wakati huo, Yuda, alikuwa ni Jezebeli, akamwambia we kula, we relax, una shida gani? Mimi niko hapa, nitafanya. Tena alimwambia kabisa, nitakupa shamba la Nabothi. Sio kwamba kuna majadiliano, hakuna majadiliano, nitakupa. Maana mtu anayesema nitakupa, maana hiyo mali ni yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ufalme ule ulikuwa umetekwa na ulikuwa chini ya mikono ya Jezebel, na Ahabu alikuwa hana nguvu. Sasa Ahabu amenywea kwa sababu Mungu aliyemweka mahali pale ametoa tamko lake, na kwa sababu ametoa tamko lake, na tamko ni baya ambalo linaenda kuathiri maisha yake, linaenda kuathiri, ndio akanywea, akajifanya mpole. Ile nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa haina uwezo wa kuweza kustahimili wala kusimama mbele za Mungu, ndipo akajifanya kuwa mpole. Huo ndio upole ule wa aina. Akanyong'onyea, akakaa hapo kama vile ambavyo basi mimi niko tu, mimi niko tu. Hamjaona watu ambao hawana pesa, ikifika tarehe 21, 20 20 hapo, tarehe 10 na kitu mpaka 20 20, ni wapole, wanafanya kazi lakini wapole. Kwa nini wapole? Hawana hela, pesa wamemaliza. Mwisho wa mwezi utawajua kama ni wapole ama si wapole. Siku akipata pesa wanazurura ovyo. Mihangaiko inakuwa mingi, mambo yanakuwa mengi, heka heka zinakuwa nyingi. Dalili za kuonyesha kwamba huyu mtu hakuwa sio mpole. Eti alikuwa ametulia nyumbani, wewe ukafikiri ndio mume wangu amebadilika sasa hivi anakaa nyumbani. Subiri mwisho wa mwezi ndio utajua kwamba amebadilika ama hajabadilika. Kwa hiyo kwa sababu kitu kile hakipo ndani yake, kwa hiyo unakuta kabisa kwamba Hakiwezi kudumu, na kwa Ahabu hakikuweza kudumu. Sasa nimetoa mfano kutaka kuonyesha kwamba unaweza ukajikagua mwenyewe na ukawakagua watu pia, ukaweza kujua kwamba watu hawa ama mtu huyu anakuwa hivi wakati hivi, huyu sio mpole huyu. Hapana, hapa kuna ajenda. Mimi sio mpole, mbona wakati fulani ninakuwa hivi, mbona wakati fulani nakuwa hivi, wakati fulani mtu akisema hivi na hivi, mimi huyo ikitokea hivi na hivi najikuta nimenywea. Hapana. Sasa tunaona hapa kwenye mstari wa kwanza wa sura 22 anasema wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Sham na Israeli. Mstari wa pili, ikawa mwaka wa tatu, ndio tunaona Yehoshafati sasa anakuja mfalme wa Yuda akimshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kwamba Ramoth Gilead ni ya kwetu? Ndio muelewa Ahabu ni mchokozi, pale ni kwetu. Sasa mnafanyaje tukapachukue? Ni kwetu. Jamani, alitaka kwa Naboth akaua. Sasa amekuja sasa Ramoth Gilead, na Mungu akawa ameonya asiende Ramoth Gilead, akienda atakufa, maanake kule si kwake. Akusikia. Wamekutana na rafiki yake Yehoshafati, wamezungumza ya kuzungumza, akamwambia si utakuwa na mimi, wewe si utanisaidia eh? Nitakusaidia usijali. Wewe fanya tu mipango yote, kishakuwa tayari, hela nitakupa. Kumbe unajishirikisha, unajiingiza kwenye kifo na wewe. Unajua watu wengi wanaingiaga mahali kwa namna hiyo. Fanya mipango yote, ukishamaliza niambie tu, mimi nitakusaidia katika hili. Unajiuza. Wakapanga mipango yao, wakaweka kila kitu.